ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما.
Na lau kuwa si fadhila ya Mwenyezi Mungu juu yako na rehma yake, kundi moja kati yao lingedhamiria kukupoteza, wala hawapotezi ila nafsi zao, wala hawawezi kukudhuru kwa lolote. Na Mwenyezi Mungu amekuteremshia kitabu na hikma na amekufundisha uliokuwa huyajui. Na fadhila za Mwenyezi Mungu zilizo juu yako ni kubwa.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Hakuna kheri katika mengi ya wanayoshauriana kwa siri, isipokuwa kwa yule anayeamrisha kutoa sadaka au kutenda mema au kupatanisha baina ya watu. Na mwenye kufanya hayo kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, basi tutakuja mpa ujira mkubwa.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Na anayempinga mtume baada ya kumdhihirikia uongofu na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, tutamuelekeza alikoelekea na tutamuingiza katika jahannam, na hayo ni marejeo maovu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Lau kuwa Mwenyezi Mungu hakukufadhili kwa kukuteremshia wahi, ufunuo, na akakupa rehema ya kutambua na kufahamu hakika, kikundi cha wapotovu kingependa kukupoteza. Lakini hawapotezi ila nafsi zao, kwani Mwenyezi Mungu ni muangalizi wako na ndiye mwenye kukuonyesha haki. Hayakufikilii madhara ya mipango yao na upotezi wao. Yeye Mwenyezi Mungu amekuteremshia Qurani tukufu, ambayo hiyo ndiyo mizani ya haki, na ameutuza moyo wako kwa hikma, na amekufundisha sharia na hukumu ambazo ulikuwa hukuzijua ila kukufunuliwa na yeye. Hakika fadhila za Mwenyezi Mungu juu yako daima ni kubwa. Hakika wale wanaokaa wakipanga mambo yao kisirisiri, mambo hayo hayana kheri, kwa sababu shari ndiyo huchipuka katika ufichoni. Lakini ikiwa mazungumzo hayo ni kwa jambo la sadaka ya kuwapa watu, au kufanya jambo lolote lisiyobaya, au kupanga mipango ya kusuluhisha baina ya watu, hayo si mabaya, kwani hayo ni mambo ya kheri. Na mwenye kufanya hivyo kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atampa malipo makubwa duniani na akhera. Na anayempinga Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuisha itambua njia ya haki na uongofu, na akaifuata njia isiyokuwa ya waumini, na akaingia kwenye urafiki na maadui wa waumini, basi huyo atakuwa na hao, kwani amekhiari kuwa hao ndio wawe marafiki zake na walinzi wake. Mwenyezi Mungu atakuja mtia motoni siku ya kiyama.